Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami Kwa wingi Masihi. Roho Mtakatifu apate kuondoka. Tazama Yesu, tumepoteza upendo sisi kwa sisi. Leo Yesu tunaomba tujaze upendo Yesu, tunakupenda wewe Masihi. Wewe tunachukua jirani ambaye tunaona, tunaokula nao, tunaishi nao duniani. Tunaomba Yesu, tumiminie baraka, tumiminie upendo, pate kuishi kwa amani, kwa umoja. Baba, tuonekane Yesu, tukae chini ya uvuli wako Masihi.
Unifanye upya Bwana, kama upya ule wa tai.
Oh, Masihi. Asante Yesu.
Upya Bwana, kama upya
Asifiwe. Leo imekuwa siku ya pekee sana. Sijui kwamba ninavyojihisi uwepo wa Mungu, sijui na wewe unajihisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa ninawaambia watu, ukizubaa wakati wa sifa na maabudu, utakuwa umepitwa na mambo mengi kwenye ibada. Ni wakati wa kuongea na Mungu. Ndio wakati mbingu zinakuwa zimefunguka, zinakusikiliza unasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe unazubaa kwenye hicho kipindi. Wenzako wakiingia, ingia pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui sauti yangu mimi ni basi tu, lakini tunakwenda hivyo hivyo. Sauti yangu inakuwa inaharibika sana, sijui ni nini, lakini naamini Mungu atatenda tu. Tuna somo letu ambalo tunalifundisha. Naomba kijana mmoja atuambie tunafundisha nini. Kichwa cha somo ni nini? Kijana mmoja. Kijana mmoja ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu atuambie somo letu linaitwa nini. Nikasema kipengele cha kwanza ni ufunguo wa kiroho. Ukifanikiwa kufunguliwa kiroho, unaanza kuelekea kwenye njia ya mafanikio. Ukifanikiwa kuupata huu ufunguo wa kiroho, maana baraka zetu zote ziko huko. Nikasoma lile andiko la Efeso sura ya kwanza. Ukisoma ile mistari miwili utaona hivi. Kwa hiyo mafanikio ya kila mtu yako huko. Jinsi Mungu amedesign wewe utakavyokuwa, amedesign hayo katika ulimwengu wa roho. Na Mungu anajua sisi ni akina nani wa kesho. Mungu anajua wewe ni nani kesho. Na shetani na yeye anajua wewe ni nani kesho. Kwa sababu hawa wote ni viumbe wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vita tulivyo navyo kwenye ile Waefeso 6 ile mistari kuanzia 10 mpaka wanasema kwamba si vya mwili na nyama au na damu, vita viko kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utakuta mahali unakutana na mtu mmoja unakuona huyu mtu alikuwa mtumishi wa Mungu kweli kweli, lakini mbona amekuwa hivi? Ameshindwa kiroho. Ameshindwa kupambana vita kiroho. Tukasema ufunguo wa pili ni ufunguo wa utii. Ukiubeba ufunguo wa utii, ukimtii Mungu, ukiitii sauti ya Mungu, unakuwa umeubeba ufunguo wa pili wa mafanikio yako. Utii. Tukasema mfano wa Mfalme Suleiman, Mfalme Sauli, ambaye alishindwa kutii sauti ya Mungu. Mungu akamwambia, kwa sababu umekataa kuitii sauti yangu, na mimi Mungu nimekukataa. Ukawa ndio mwisho wa ufalme wake. Hebu angalia, mtu alikuwa ni mfalme, yeye ndo alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, wa taifa la Israeli. Lakini kwa sababu kosa kadogo tu, kutii sauti ya Mungu, Mungu akamwambia stop. Mafanikio yako yote ya ufalme na nini hapa imekuwa mwisho, kwa sababu alishindwa kutii. Lakini Ukiangalia watu kama Ibrahimu waliweza kufikia mafanikio makubwa sana, kisa walitii sauti ya Mungu. Kila alichokuwa anamwambia Mungu alikuwa anafanya. Mpaka Mungu anamwambia, na Mungu anamtesti, anamwambia nataka unitolee huyu mwana wako mmoja. Ibrahimu anamfunga Isaka, anamwambia funga kuni twende. Wako njiani, Isaka anamuuliza baba, mbona naona kuni zipo, kibiriti kipo na kisu wa kuchinja huyu kondoo yupo, lakini sasa kondoo wa kuchinja yuko wapi? Kwa imani Ibrahimu anamwambia twende, Mungu atajipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa anatii sauti ya Mungu. Mpaka leo anaitwa ndiye baba wa imani kwa sababu ya utii. Nikasema ufunguo wa tatu ni njia. Hizi funguo ni mambo ambayo utayabeba ili uweze kufikia mafanikio. Lazima ubebe huu mzigo, ufungashe hizi. Hizi ndizo silaha za mafanikio. Ukidondosha moja, tayari unaanza kupoteza dira na mwelekeo wa mafanikio yako. Kuna njia. Watu wengi unaweza ukamkuta mtu amefanikiwa, lakini hujui amepita njia ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta mtu ana magorofa, ana magari makubwa, ana malori, ni mfanyakazi mkubwa, ana huduma kubwa, ni mhubiri mkubwa, lakini kumbe njia aliyoipitia ni njia ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii iliyopita nilikuwa nafuata kuna wachungaji wawili Nigeria walikuwa wanagombana. Si kwamba wanagombana, walikuwa ni kama vile wanavutana tu hivi. Kuna mchungaji mmoja alianzisha huduma yake. Alivyoanzisha huduma, akaanzisha huduma, huduma ikawa kubwa. Sasa alivyoanzisha ile huduma, wakainuka vijana mle kanisani ambao walikuja kabisa na moto. Mungu anawatumia wale vijana. Yule baba akaangalia katika wale vijana, akaanza kuwaandaa kwamba mimi nikiacha hawa vijana, kuna mmoja ambaye atabaki na hii huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akawa kijana mmoja mjanja hivi, yeye akaonekana na moto mwingi sana. Mungu alikuwa anamtumia toka mwanzo, lakini kwenye ule moto wa Mungu akasema, hapa naenda kuongeza. Akawaendea waganga wa kienyeji, wakamtengenezea kitu, akapeleka kwa mke wake. Anashuhudia kwamba yule baba kwake kule kijijini kwao ana nyumba yake. Kwenye ile nyumba kuna chumba ambacho hakuna mtu anatakiwa kuingia. Na majuzi kuna mtoto wake aliingia kwenye kile chumba, mpaka sasa ni kipofu. Sasa yule kijana akaja kwa mchungaji siku moja, wameenda kuomba, akaja akamwambia mchungaji, nimesikia sauti ya Mungu imeniambia ninatakiwa sasa nisimamie hii huduma. Mchungaji akamwambia hakuna shida, Mungu amesema eti. Okay. Akaita kikao cha baraza. Alafu yule baba alikuwa sio mgomvi sana, sio mtata. Akaita baraza, akawaambia, mimi naona nimechoka, nataka nifanye kazi zingine, na hii huduma tangu leo naomba nimwachie, anaitwa Pastor Tunde, naomba nimwachie huyo kijana wetu ili aendeleze hii kazi. Wale wengine walivyokuwa wanaona juhudi zake kuomba, kufanya kazi na nini na nini, wakasema haina shida, wakamkubali moja kwa moja. Sasa uone shetani anavyokuwa. Mambo ya shetani tena hayaendi mbali. Akaanza kufanya kazi ya Mungu. Badala kuja kutoka kule kijijini amlete mke wake wa ndoa Akaanza kuoa huku. Yule mwanamke wake akamkataa, akamwacha na watoto watano kule kijijini. Pesa sasa inaingia, anafanya miujiza, anaombea watu wanapona na nini, pesa inaingia, kitambi kimekuwa huku. Bwana Yesu atusaidie sana. Bahati mbaya sasa aliyoifanya, akaenda kumwoa dada mmoja alikuwa ni malaya. Malaya kabisa kabisa. Wako kanisani, yule mke wake anatembea na kwaya master. Na wote wanahudumu kwenye kanisa moja. Sasa ikatokea vurugu, sitaki kuendelea sana kwenye hiyo nani. Sasa yule mchungaji wake akasikia hayo mambo, kumeingia changamoto nyingi kwenye kanisa, vurugu vurugu na kwenye mitandao, akaja akaanza kuja kupeleleza, kuuliza nini kinaendelea. Alipopata taarifa, akamuita yule mke wa yule baba kutoka kijijini, akaja mpaka Lagos mjini, wakakaa kikao hivi, viko kwenye mitandao, wako kwenye kikao. Yule mama akaanza kueleza jambo moja baada ya lingine, siri zote za mume wake. Akina mama wanajua siri zetu nyingi hao, yaani moja baada ya nyingine. Huyu baba mnamuita mchungaji, sio mchungaji hata kidogo. Huyu ni mganga wa kienyeji kabisa huyu, kwa sababu kule nyumbani hana chumba ambacho ameweka miungu yake. Anaendaga akitoka hapa anaenda kijijini, anaendaga kule kwenye kile chumba. Nyinyi mnasema kwamba ameenda kifungo cha wiki nzima, kumbe anaenda kuiabudu miungu. Na kile chumba hakuna mtu awezaye kuingia, wala mimi mke wake, wala mtoto wake, wala nani. Amepiga marufuku. Lakini bahati mbaya mimi niko huku, mtoto wetu wa kwanza, kijana wetu, alikifungua kile chumba na hivi ni kipofu. Na ninamwambia tangu leo nataka twende na yeye aende afanye ya kwake, mtoto wangu aanze kuona. Bila hivyo nampeleka polisi, ndo atakoma kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba alianza kupiga magoti kuomba msamaha wale watu nini na nini, wasema nitawalipa pesa na nini. Mke wake akamwambia, wewe nitakuweka hadharani kwa sababu ulioyafanya, umemtumikia shetani siku nyingi, unadanganya watu kwamba unamtumikia Mungu, kumbe ni shetani. Nitakuweka wazi. Na huyo baba akabadilika, mpaka hivi kanisa nzima liliharibika, limesambuka kabisa, kila mtu ameenda kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo njia ya mafanikio, kuna watu wanapitia njia ambazo sio halali, lakini kuna wale ambao wanasimama kwenye njia ya Mungu, na huyo ukitaka kuja kumtikisa utapambana na yeye, utakayepambana naye ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu amesimama kwenye misingi ya Mungu. Kuna watu wanafanikiwa kibiashara kwa njia zisizo halali. Nikasema ufunguo wa nne ni ufunguo wa mtu. Mtu. Kila mtu aliyefanikiwa duniani kuna mtu ambaye alisimama na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe kwenye biashara, iwe kwenye huduma, iwe kwenye kila sekta, lazima asimame mtu mbele yako. Kuna watu wanajidanganya kwamba amefanikiwa, sijui amefanya nini, amefanya nini. Anakuwa anadanganya watu, mimi nina akili nyingi sana, mimi sijui nina nini. Sawa, unaweza ukawa na akili nyingi sana, lakini kumbuka kuna siku ulienda kumuongelesha mtu mawazo yako. Mimi niko nafikiria kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mwambia hayo mawazo ni mazuri, lakini ngoja, badala ya kufanya hivyo ungefanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukakuta ukafanya kile alichokuelekeza ukafikia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu wapo kwenye ulimwengu wa roho, wapo.
Lakini shetani anawazuia hao watu usikutane nao ili kwamba usiweze kutoboa, usifike kwenye malengo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ukiona ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya pili ambayo tulisoma, unaona tulitoa mfano wa Paulo. Paulo anafika Troa, anahubiri. Biblia inasema kwamba mlango ulifunguka wa kazi, akafanya huduma. Lakini pamoja na mlango umefunguka, alifanya huduma, akahubiri, akafundisha watu, wakaokoka, wakalipokea neno. Lakini kuna jambo moja ambalo lilimsumbua sana. Alikuwa hajamuona Tito. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaangalia akasema, pamoja na kwamba tunafanya hii kazi, lakini bado moyo wangu haujafarijika kwa sababu Tito hajaonekana. Na ile sura, ukisoma ile sura ya 7 wa Korinto wa pili kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 6, anasema sasa, ngoja tusome kwa haraka tuone hayo maneno. Wakorinto wa pili sura ya 7 Sura ya 7 mstari wa 4 na mpaka ule wa 6. Anasema hivi: ninao ujasiri mwingi kwenu, naona fahari kuu juu yenu, nimejaa faraja katika dhiki yetu yote, nimejaa furaha ya kupita kiasi. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote, nje palikuwa na vita, ndani hofu. 6. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akitaka kukupa faraja lazima akuletee mtu ambaye atakusimamia, atakuinua ili uweze kufikia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mpaka niitwe hivi nilivyo mchungaji, kuna mtu amesimama sana juu yangu, na huyu mtu amekuwa marehemu tayari. Wale watu walioishi Kigoma sana wanamjua Askofu Mlongecha. Yule mtu alinikamata, yani nilivyokaa na yeye tu akaona ndani yangu kuna kitu. Tulikuwa vijana wawili, mimi na kijana wa shangazi yangu pale Kigoma. Alikuwa anatufundisha neno, anatufungia ndani. Wakati mwingine tunaanza kumkimbia. Unaamka mapema unasema babu hajaamka, unakwepa. Lakini alikuwa anatuandaa. Siku moja akatuita sisi wawili, na sisi wawili wote tumekuwa wachungaji. Mmoja ni mchungaji Dar es Salaam, mimi ni mchungaji hapa Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunaandaliwa, tulikuwa tunaona kama ni usumbufu. Anatusumbua bwana, anatuchelewesha mishemishe yetu ya mjini na nini. Alikuwa anatufundisha neno kila wakati. Akipata chance tu anatukamata. Mtaanza hapo masaa 8. Mpaka mnasikia masikio yameanza kuwasha na kusikia maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ili ufikie mafanikio lazima awepo mtu atakayesimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusingemjua Samueli kama kuhani mkuu asingekuwepo. Tusingemjua nani huyu? Tusingemjua Elisha kama Eliya asingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu wote wamejulikana kwa sababu kuna watu walisimama mbele yao na wakawaelekeza njia iliyo nzuri, wakafikia mafanikio.
Ufunguo wa tano ambao tutaongea leo ni ufunguo wa uaminifu. Ndio tutakwenda kuishia hapo. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 4, yaani mstari wa kwanza na wa pili wa Korinto wa kwanza, unasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Amen. Uaminifu ni funguo, ni dhana kubwa sana kwenye hatua ya mafanikio. Mafanikio ya aina yoyote yo, aina yoyote ile ambayo unaijua. Ili ufanikiwe katika huduma za kiroho lazima uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu mbele za Mungu, uwe mwaminifu kwa viongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ili kwamba akuinue lazima apatikane mtu, kama tulivyosema kwamba kuna mtu atasimama mbele yako atakaye kuinua. Na ili aweze kukuinua yule mtu lazima uwe mwaminifu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipokuwa mwaminifu atakuwa anakuona tu. Anaweza akaona kitu ambacho kiko ndani yako, lakini kwa sababu umekosa uaminifu wakakuacha na kile kitu kikapotea. Biblia inasema karama za Mungu haina majuto. Mungu anagawa vipawa kwa watu, anatoa tu, ni zawadi. Anakupa huyu hivi, huyu mwingine anapewa hiki, mwingine anapewa hiki, mwingine anapewa kile. Lakini kipawa chako kinaweza kikawepo, lakini kisifanye kazi kwa sababu ulishindwa kuwa mwaminifu. Na ukishindwa kuwa mwaminifu, kipawa chako kitashindikana kuonekana. Watu watashindwa kukiona. Kwa sababu lazima uwe mwaminifu ili upate nafasi ya kutangaza kile ambacho kiko ndani yako. Na unapotangaza ndo pale unakuta unaanza kuinuliwa. Unaanza kuinuliwa. Taratibu taratibu unaanza kuinuliwa mpaka huduma yako inafika kwenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni dhana kubwa ambayo inabeba mafanikio ya mtu. Usipokuwa mwaminifu, hata mbele za Mungu hawezi kufungua mlango juu yako. Ukishindwa kuwa mwaminifu, hata Mungu mwenyewe. Na vile vile mtu akishindwa kuwa mwaminifu, ukishindwa kuwa mwaminifu huwezi kubeba hata siri za Mungu. Ndivyo maandiko yanavyoeleza kwamba na mtu atuhesabu kuwa sisi ni waaminifu, tuwe mawakili wa siri za Mungu. Ni watu ambao wamezibeba siri za Mungu. Lakini watu ambao sio waaminifu, kwa sababu unajua Mungu anatujua sisi kuliko hata tunavyojijua. Kwa sababu Mungu anajua, alijua jana yetu, Mungu anajua leo yetu, Mungu anaijua kesho yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anajua hatua za maisha yetu zinaendaje. Kwa hiyo anajua kwamba huyu mtu nikimuinua leo sio mwaminifu katika hili. Nikimuinua leo, kesho itakuwa ni anguko kwake. Anafunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wengi wameanguka baada ya kufanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi wameanguka, wameingia kwenye anguko kwa sababu ya mafanikio. Toe mfano tu wa kawaida kwenye maisha yetu. Tuliishi kambini. Wanawake wetu wengi sana wa wanawake wetu walitegemea mme amletee, amnunulie nguo, anunue kiatu, anunue chumvi, anunue hiki, anunue na kile, anunue na kile. Si ndio wakina mama? Walio wengi, sisemi wote, kwa sababu kuna wengine nyumba zilikuwa zinabebwa na akina mama. Wengine wako hivyo. Mama alikuwa mfanyabiashara, anaenda Rungwe mpya, wapi wapi kule mlikuwa mnaenda? Basa huku Nyarugusu kuna soko kubwa huku.
Ero shingo, yes. Mama anaamka asubuhi mapema anaenda. Wengine wakina mama wakulima, anaamka mapema anaenda kule milimani kule Migunga, yes, Migunga. Kwa hiyo unakuta nyumba inabebwa na mama. Wamama oye. Lakini vile vile kuna nyumba zingine ambazo zilikuwa zinabebwa na wanaume. Sasa hizi ndo nataka niongelee. Sasa hizi nyumba ilikuwa inabebwa na baba. Tumefika Marekani, kila mtu anaenda mkampani. Baba anaenda hapa, mama anaenda hapa. Huyu mama anakuja na 2,000 kwenye cheki yake ya mwezi. Baba na yeye anakuja na 2,000 kwenye cheki ya mwezi. Mama anamwambia baba, swala la nyumba ni lako, hizi zangu usiangalie. Bwana Yesu atusaidie sana. Mama kule kambini alikuwa mnyenyekevu, lakini huku amekuwa mapembe yamepanda mpaka huku, hawezi kumsikia baba tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Akina baba nao ndio, wa baba msiseme ndio ndio, na baba, wakina baba nao wako hivyo hivyo. Baba anakwambia mimi siwezi kuchangia akaunti na mke wangu. Kwa sababu anajua kwamba akichangia mama atajua hela inaendaje. Ana wakina mama huko amewaacha wengi sana huko kambini huko, wanapiga piga simu za sirini. Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa oye! Wangapi wana akaunti moja kwa wanandoa? Wangapi? Wangapi wana akaunti moja? Bwana Yesu asifiwe. Unawaona huko. Na Biblia inasema kwamba mtakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kila kitu chenu ni kimoja, lakini bado kuna akaunti mbili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi akaunti yangu password ile pin ni miaka ya mke wangu. Ndio akaunti yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, miaka yake ndio pin code. Tuna akaunti moja, hatuna shida. Hatuna mambo ya kufichana. Ikitokea shida kwao, anakuja na wananipigia simu naambia bana, kumetokea shida huko, tunatakiwa kusaidia. Ikitokea shida kwetu, tunaambiana bwana, kumetokea shida huko, tunatakiwa tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatengeneza uaminifu kati yetu. Lakini mwingine anakwambia mimi hii yangu ni yangu na kusaidia ndugu zangu. Akina mama wanasema hivyo. Chino chile chisaidia bandugu chane chini. Sasa unashindwa kuelewa kwamba hao ndugu zako na wao wana watoto wao, wana nyumba zao tayari. Na wewe hii familia iliyoko hapa ni yako na mume wako. Wanakutegemea wewe. Kwa hiyo unabaki unaangamiza hii familia eti nataka nimjengee baba nyumba. Nataka nimjengee kaka yangu nyumba. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo dhana ya uaminifu ni dhana kubwa sana kwenye mafanikio. Na utakuta hizi nyumba za hivi zinakuwa na vurugu kila leo. Ikifika wakati wa kulipia rente, mabili zinakuja, baba anachanganyikiwa, anaenda kwa mama, katangulu shataba kana mabele bebe, byalo la bibi. Vurugu inaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tutengeneze sana ya uaminifu. Akina mama au akina baba akifanikiwa, alikuwa ni mfanyabiashara, unamuona ndio anajaza sasa wa nyumba ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa na michepuko kila state. Kule kambini alikuwa huyo baba hawezi kupata hata 100,000, lakini humu anapata dola 3,000. Wakina mama mitaani huko kwenye masteti. Yaani kila wiki yeye ni mtu wa kwenda masteti. Kila weekend ni mtu wa kwenda masteti. Na kila anakoenda anaenda kuacha mwanamke.
Na kila mwisho wa mwezi lazima kila mwanamke atapiga simu tu kwa huyo baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wababa oye. Wababa oye. Kwa hiyo unajua wametengeneza dhana ya kutokuaminiana kwanza wao. Sasa niambie, je, Mungu anaweza kukuamini? Kama unashindwa kuaminiana kwa wanandoa, mke na mme hamna uaminifu, je, Mungu atawezaje kuwaamini nyie? Mungu atawezaje kufungua milango ya mafanikio kwa ajili yenu? Anajua kwamba hawa ni wakienda zaidi ya hapa, hii nyumba kwanza itapasuka, hii ndoa itavurugika kabisa. Alafu huyu baba ndoa itakuwa anguko, atajaza wanawake huko 1000 huko, kama atakuwa kama nani? Sauli. Sulemani, samahani, atakuwa kama Sulemani. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anafunga kwa sababu anajua kwamba huyu nikizidi hapa tayari ni anguko kwake. Watoto wetu, angalieni watoto wetu. Mtoto umemkuza kuanza mwaka mmoja mpaka inafika miaka 18, amemaliza shule, anaanza kuingia mkampani. Huyo mtoto unamkamata hapa, unamkamata tena hapa, hela imeshaanza kuingia, kiburi, mapembe yanachomoka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wengi wanakuwa hivyo, wanashindwa hata kuwasaidia wazazi wao. Lakini mimi namshukuru Mungu wa kwangu, wakipokea wanaletaga bwana, wanaleta kwa mama ama kwa baba, eti yetu hii ya kulipa nyumba. Sitaki kueleza kiidadi tu, wanaleta nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana vijana, muendelee hivyo. Lakini kuna watoto wengine, yani unakuta baba analia, mama analia, yani mpaka mama mzazi anakuwa anasema bino byana na bino shela ono kabisa. Kwa hiyo uaminifu ni zana ambayo inatufungulia sisi milango ya baraka, inatufungulia milango ya mafanikio sana. Ukisoma kitabu cha Methali ile sura 28:20 tutasoma nyumbani. Biblia inasema kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za watu, lazima mlango wa mafanikio utafunguka tu, kwa sababu Mungu anajua kwamba huyu akifanikiwa atatenda zaidi ya haya ambayo anayoyafanya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafanya mazuri zaidi ya haya anayofanya leo. Kwa hiyo Mungu anafungua mlango. Ukisoma ile Zaburi ya 31:23 anasema Bwana huwahifadhi waaminifu. Kwamba ukitaka kuhifadhiwa na Mungu lazima uwe mwaminifu. Na ukitaka kuachiliwa na Mungu usiwe mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo uaminifu ni dhana kubwa. Ayubu alikuwa ni mwanadamu kama sisi, alikuwa na mali nyingi na nini na nini. Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu mkamilifu, tena mwaminifu na wa kumcha Mungu. Shetani akatesti mali zake, Shetani akatesti maisha yake. Lakini kwa sababu Ayubu halibaki kuwa mwaminifu, Biblia inaniambia kwamba mali zake zilirudi maradufu na watoto aliwapata maradufu. Kwa hiyo kila kitu ambacho kiliharibiwa na shetani, kwa sababu alibaki kuwa mwaminifu, kilirudi maradufu. Ukitaka kufanikiwa, uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Kuwa mwaminifu, uaminifu ni zana kubwa ambayo inatufanya sisi kuweza kufanikiwa. Na Mungu akubariki. Amen.
Bwana asifiwe. Amen tena. Basi tunaona tunaenda kusikia mahubiri na Kila mtu ameenda kuchagua lilo lake ambao Mungu anaenda kumwandalia siku ya leo. Amen. Kwa hiyo hacha tusikie matangazo, labda kuna mengine ambayo mchungaji anaenda kutuandalia. Karibu baba.